Amir ameeleza hayo huko Masjid Nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu katika ufunguzi wa mashindano ya usomaji wa Quran kwa njia ya tajwid aliyoyaanzisha kwa ajili ya kuwasaidia watoto na vijana wenye vipaji vya kusoma Quran. Amesema lengo la mashindano hayo ni kuwalea vijana katika maadili mema kwa ajili ya kusaidia kupunguza wimbi kubwa la vijana wanaokaa mitaani na vijiweni ambavyo vimekuwa na ushawishi mkubwa wa kuwapoteza vijana kwa kujishirikisha katika mambo yasiyokubalika katika jamii, ikiwemo udhalilishaji, uporaji wa mali za wananchi na kushiriki katika makundi ya kuharibu amani.
Namna ya kuirejesha Qur'ani lazima tufanye mambo kama haya. Kwa hiyo mashindano yameanza leo kwa mara ya kwanza, lakini yamekuwa na hamasa nzuri. Tumeona tuna makari wazuri, wana viwango vya ubora wa hali ya juu, na hii itawafikisha mbali na itasaidia hata vijana kuondoka kukaa katika vijiwe, kukaa katika sehemu hizi. Lengo na azma ya mashindano haya ni kuwaweka vijana na kuwalea vijana katika misingi ya dini ya Kiislamu, ili tuwe na vijana ambao watakuwa na malezi bora walioleleka katika imani ya dini yetu, na hii ndio jambo pekee itakalopelekea kuondokana na vijana wa mitaani.
Naye jaji kiongozi wa mashindano hayo Imamu Harub Khamis Hassan kutoka Dar es Salaam amesisitiza haja ya kuendelezwa kwa watoto walioonyesha vipaji vyao vya usomaji wa Quran ili kuwa kioo kwa vizazi vinavyokuja.
Hawa bado ni watoto wadogo, eh. Kuna grupu pale ya watu wazima, lakini ilikuwepo grupu ya watoto wadogo ambao hawa hasa ndio wa kushikwa na kuendelezwa na kusaidiwa kwa hali na mali ili wafikie malengo kama ya hawa ambao sisi leo tunawatazama kuwa ndio vioo katika masala ya kusoma Qur'an.
Mapema Imamu mkuu wa Masjid Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mombasa, Sheikh Othman Maalim amewakumbusha Waislamu umuhimu wa kukisoma kitabu kitukufu cha Quran pamoja na kusikiliza wakati inaposomwa.
Tunaoisoma Qur'ani tutambue kwamba tunabeba wahi aliyokuwa akiteremshiwa Mtume, qaulun thaqil. Wakati wa baridi kali watu wanatetemeka, kama wahi unamshukia Mtume, unaona jasho linatoka katika mwili wake kwa uzito wa maneno ambayo Mwenyezi Mungu anamteremshia Mtume. Kwa hiyo wewe si mtu wa kawaida, unabeba wahi, unabeba mambo mazito. Alafu sasa Mtume alikuwa anapenda kusikiliza Qur'an.
Mashindano hayo yaliyowashirikisha watoto na vijana yamedhaminiwa na mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe, ambapo kwa sasa wamejipanga kutaka kuendelea nayo kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi katika msikiti huo ili kuwasaidia wasomaji wa Quran wa jimbo hilo. Harith Subait, ZCTV Habari.